Bismillahir Rahmanir Rahim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Maudhui ya kustiri, kumstiri mwenzio ni muhimu sana, jambo ambalo lina thawabu nyingi sana, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, man satara musliman satarahu Allahu fi dunya wal akhirah, atakayemsitiri muislamu mwenziwe kama kamwona anafanya jambo baya, basi akanyamaza asieleze na akamnasihi asiendelee kufanya, basi Mwenyezi Mungu naye humstiri katika mambo yake duniani na akhera. Na ukimfedhehesha mwenzio, Mwenyezi Mungu atakufedhehesha hapa hapa duniani, kwa sababu aya inasema innal ladhina yuhibbuna an tashia alfahishata fil ladhina amanu lahum adhabun alimun fi dunya wal akhirah. Kinyume na satri, kumsitiri mwenzio, muislamu mwenzio, basi wale wenye kupenda kueneza machafu kwa wale walioamini na kuwasingizia au kuwaelezea machafu yao, basi wajue kwamba lahum adhabun alim, atapata adhabu kali umizayo fi dunya wal akhirah, duniani na akhera. Na kusitiriana ndio nzuri. Ukimsitiri Muislamu, Mwenyezi Mungu anakustiri na wewe duniani na akhera. Na taban kama binadamu yote ana makosa naye, kama ukimfedhehesha mwenzio, basi Mwenyezi Mungu atakufedhehesha hapa hapa duniani. Kama tadinu tudanu, kama tadinu tudanu, kama ulivyofanya na wewe utalipwa. Waljazaa min jinsi al-amal, jazaa huja kwa jinsi ya amali hiyo hiyo. Kuna kisa kimoja, kijana mmoja baada ya miaka mingi, inaweza kufika 30, 35, alimwalika ustadhi wake katika hafla yake. Halafu baadaye akamwita akamwambia, ustadhi, unanikumbuka mimi? Akamwambia, mimi sikumbuki. Ah, vipi unikumbuki? Unakumbuka zamani mwaka na sisi tuko wadogo tunasoma, alikuja mtoto mmoja kaibiwa saa klasini, na mimi ndio nilikuwa ile saa nimeiba. Halafu ukatusimamisha sote, ukatuambia tugeuke nyuma ukutani, halafu tufumbe macho. Ukapita mmoja mmoja, ukaona msachi mpaka ukaitoa saa mfukoni mwangu, ukaendelea kusachi waliobakia, halafu ukatuambia tukae, halafu baadaye ukampa saa yake yule kijana. Nikawa naogopa, sijui utaniambia nini, utaniita unipeleke nikapigwe au vyovyote vile. Ikawa niko katika hofu sana siku ile. Na tokea siku ile ulikuja ukampa mwenyewe saa yake, wala mimi hujaniambia kitu, wala miaka yote nilikuwa skuli primary mpaka nimemaliza hujaja ukaniambia chochote, na mpaka hivi leo. Basi mimi nataka kukwambia mimi ndio yule mtu aliyeiba saa. Akamwambia kisa hicho nakumbuka? Akamwambia naam, nakikumbuka sana. Lakini akamwambia mimi nilivyojua kwamba kimeibiwa hii saa ya mtu, nikakwambieni nyote mgeuke nyuma, nikakwambieni na mfumbe macho, sitaki yule aliyeiba hata ikitolewa saa akajulikana na wenzio, akaanza kumchokoza na kumtia aibu. Kwa hivyo nikakwambia nifumbeni macho. Bali na mimi nilipoitoa saa nikaendelea kusachi na hali saa nishaipata, ili kubabaisha tu wengine wasijue. Basi na mimi pia wallahi, pia miongoni mwa waliofumba macho, na mimi pia nimefumba macho ili nisijue nani nimeitoa saa kwake mfukoni. Ikawa kila namuona, ikawa moyo wangu unanyongeka, akasema huyu ndio mwizi wa saa, huyu ndio mwizi wa saa. Basi hata mimi wallahi sikujua nani aliiba, na mpaka hivi leo ungelikuwa si mwenyewe kuniambia, basi nisingelijua. Ni nzuri kumsitiri mwenzio, ikawa kama wewe ulivyokuwa ni darsa kwako, asema naam, toka siku ile nimesema sitoiba tena. Basi kumsitiri Muislamu mwenzio huenda ikawa ndo sababu ya yule kuongoka. Hadha wallahu alam.